Lakini hawa ndio Shabana Tore Bobe, the Glamour Boys, chini ya mwalimu Peter Okidi ni 1-4-3-3. Badiliko ni moja kwa upande wa mwalimu Patrick Odhiambo akitumia mfumo wa 4-4-2. Shabana Tore Bobe. Na papo kwa hapo, karibu sana, anapuliza kipenga chake kuashiria kuwa ni dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. Shabana wapo nyumbani, the Glamour Boys wakicheza dhidi ya wanabenki wa KCB. Mara ya tatu wanakutana leo ndani ya ligi kuu taifa Kenya, lakini ni mara ya kwanza KCB wanapiga dhidi ya Shabana ndani ya uga huu wa Gusii. Samuel Michael nyuma ya bombo, utakuwa nami Charles Onyango Mabululu kwa masimulizi ya dakika zote 90. Chini kule Shemo Luochodinga pembeni, Michi Brian Michira Migiro ametisha kwanza, anaingia uzuri bado Michi analeta ndani huku Samuel Michael Kadoz. Wow, amekosa nafasi ya kwanza kabisa Samuel Michael, bwana Michael Kadoz. Brian Michi Michira Migiro M10 alimimina ndani huku, technique yake Samuel Michael Kadoz ilikataa mbinu ile tu, na assist tatu mpaka sasa. Anza na Joshua Nyatini, 1-2 imekubali. Kevin Okumuchumsi mimina ndani huku amekataa. TJM anaondosha Marco Kola. Brano Chieng Super Rio. Second ball zote wanapata KCB, lakini amepiga mkubwa pale Michael Mutinda. TJM 1-2 nzuri, nipe nikupe ya wana benki yao wa KCB, ikajazwa ndani ya lango kule, akaondoka uzuri TJM Reflex Master Stephen Otieno Chieng. Brian Michira Migiro MTM9 Matthew Tegisi Momanyi mtumia gula kushoto sasa, Matthew Tegisi, Brian Michira Migiro aliyenyimwa mkopo ananunua benki ni Michi Boy. Brian Michira Migiro ananyanyua mashabiki wote wa Shabana Tore Bobe kutoka Nyancho mpaka Minnesota, kutoka Chicago mpaka Chicago. Tazama alikotoka Brian Michira Migiro, aliomba, alitaka mali. Baada hapo akafuatilia second ball ile, rebound ile ikatoka kwake Faruk Shikalo Waza akimaliza shughuli Brian Michira, na baada hapo kusema tulieni kwanza. Michira akifunga tu bazokizo kabao kakikam through bazokizo. Pokea mali mzee wa majoba James Kinyanjui, mimina ndani huku, wamekosa wote. James Kinyanjui baada anamtafuta kweli kweli swaiba wake mkubwa Francis Kahiro Mwihaki, lakini ni cross yake mzee wa majoba James Kinyanjui, walienda wote juu akakosa, lakini ni gracious kwake Matthew Tegisi Momanyi MTM9. Mpaka sasa unaongoza Shabana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Francis Kahiro Mwihaki baada hajaweza kutamba mbele yake Jojo Nyango Rako Dizo, bado akiteta jambo naye Pilato wa mchezo John Sulwe Oriaro, kwa hivyo ameweza kukosa. Mwalimu kutoka kaunti ya Migori John Sulwe Oriaro anapuliza kipenga chake kuashiria kuwa ni dakika 45 za kipindi cha pili zimeanza rasmi. Karibu tena ndani ya uga wa Gusii, karibu sana Bosongo, karibu sana kwa ligi kuu Kenya, ikiwa ni raundi ya 14. Shabana wapo mbele goli 1, KCB 0. Utaendelea kuwa nami Charles Onyango Mabululu kwa masimulizi ya dakika zote 90. Presha imeanza kupanda kweli kweli, alienda kumsukuma kutumia kiwiko pale ni Morris Owino Juang, tayari alikuwa amesomwa naye mwamuzi msaidizi wa kwanza Seth Nyagolo Dhiambo, na kadi ya njano ya kwanza imeweza kutoka, mwalimu John Sulwe Oriaro akitoa kadi ya manjano. James Kinyanjui mzee wa majoba, Farajo Denyi 1-2 bado. James Kinyanjui tena blindside huku Vincent Ondabu, Patrick Otieno imepaa juu ya lango. What a miss! Alitengewa pasi maridadi kabisa Patrick Otieno Pato, waligongewa kweli kweli. James Kinyanjui ikaja blindside yake Elvis Osoka akacheza kichwa. Vincent Ondabu ndiye top scorer wa ligi kuu.
Darius Msaga Mnyambo cheza kwa kichwa Austin Odongo. Bado wanapambania mali, anakataa Morris Owino Father Ojwang. Wamepora mali uzuri. Matthew Tegisi amekosa. MTM 9. Ingekuwa ni goodbye bora kabisa. Angewaaga wanatore Bobe kwa ubora Matthew Tegisi Momanyi, lakini shuti lake limetoka nje. Walitaka kuondoa bado. Austin Odongo alipambana, Morris Owino Father Ojwang, lakini akapora mali uzuri Kevin Omundi, kushoto yake Matthew Tegisi Momanyi, ukatoka nje ya lango. Anao sasa Darius Msaga kwenda kujibu counter attack bora ile. Darius Msaga Mnyambo, Msaga Mnyambo, MTM 9 Matthew Tegisi bado ametisha Tegisi, goodbye, bado imekataa. Austin Odongo wamepora benki tawi la Kisii KCB. Bamdogo ananyanyuliwa juu. Austin Odongo amekuzwa ndani ya Ebwali, lakini ananyanyuliwa washabiki akisema kuwa yes, mimi ndio Austin Odongo, ndio mwanzo nimeanza kazi. Mary Moraki si Express ameipenda. Wow, bingwa wa dunia. Wow. Shabana ya mwaka huu, Shabana tofauti kabisa. Shabana ya Nyancho mpaka Minnesota, Shabana tofauti kabisa. Austin Odongo alitulia kweli kweli ndani ya 18 na kutetemesha kamba hizi za KCB. Matthew Tegisi alichelewa kweli, alichelewa lakini akafanya save Faruk Shikalo. Second ball rebound ile ikawa ni yake Austin Odongo. Ni kama naanguka, ni kama anguki, lakini baada hapo kama kawaida yao wakapiga bazo kizo. Shabana magoli mawili, Austin Odongo mara ya kwanza anapiga ndani ya ligi kuu, anafunga goli lake la kwanza. Imetamatika dakika 90, naye Pilato wa mchezo John Sulwe Oriaro. Wapo kwenye mbingu ya nane huko mashabiki wa Shabana. Austin Odongo ba mdogo huyo akiwa na umri wa miaka 17 tu amefunga goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu, lakini ni kwa heshima kubwa kuwapa shime baada ya ushindi wa magoli mawili.